Imekuwa ni jambo ambalo ni donda ndugu katika sekta ya riadha hapa nchini Kenya. Ukiangalia Sarah ni mara ya pili, maana mwaka wa 2017 alipigwa ile ban na sasa hivi amepokea nyingine, na alikuwa na nafasi ya kureduce ile ban by one year kama angeadmit, lakini akakataa kwamba alitumia dawa za kusisimua misuli, lakini sasa hivi amepatikana. Ukiangalia sasa hivi Kenya katika doping tuko katika category A, inamaanisha kwamba Kenya is at risk na Athletics Integrity Unit na World Athletics pamoja na ADAK pamoja na Ministry of Sport. Tuliona kwamba mwaka uliopita walikuwa na kikao ambacho kilihusisha namna ya kucurb ama kufight doping ambayo imekuwa ni a menace in this country, na hizo mbinu tunaona zinaanza kufanya kazi sasa hivi. Unaona baadhi tu wanariadha wamepatikana, Sarah amepatikana, ni changamoto kwake kama mwanariadha na itakuwa ni pigo, maana miaka 8 sio kidogo, ni miaka mingi sana kwa mwanariadha, na ukizingatia kwamba muda unaenda na athletics ama riadha ni short term careers ambazo sio miaka yote utakuwa at ile peak, ni miaka ambayo ukifika uzeeni huwezi tena kimbia. Kwa hivyo miaka 8 kwake ni pigo.